Yeah, I think tunaweza tukaanza sasa. Yeah, Brother Munibulah Marunda, mambo vipi?
Mambo ni freshi, namshukuru Mungu tunaendelea vizuri, naendelea na mapambano.
Yeah, so leo tuko na live pamoja na wanafunzi wa Online Profit, wengine wakiwepo kwenye mjasiriamali wa mtandao na wengine ni wanafunzi wa Online Profit upande wa Open Plus.
Okay.
So I believe leo angetamani kukufahamu Munibulah Marunda ni nani, fanya shughuli gani, in detail a little kuhusiana na wewe, then tuweze kuanza safari yetu.
Yeah. Okay. Nashukuru sana coach kwa kunipatia nafasi hii ya kuzungumza na umma, hasa kuzungumza na audience kwa maana ya audience wa Online Profits, wanafunzi wenzangu, lakini pia na watu wengine ambao wameshapata taarifa kutokea kwangu, naichukua vizuri na nimefurahi kupata nafasi hii ya kushirikiana na wenzangu juu ya experience yangu kwa muda mfupi ambao nimekuwa na Hope.
Karibu sana. So let's start, Brother Munibu, labda tufahamu wewe ni nani, a little bit kuhusiana na wewe ama kama binadamu au kama Mtanzania, yani unaitwa nani, na unafanya shughuli gani?
Okay. Okay. Yeah.
Yeah, let's jump in from there.
Okay. Of course, kwa jina naitwa Munibulah Marunda, Munibulah Ramadhani Marunda. Ya mimi ni Mtanzania na ninajishughulisha na kuwasaidia watoa huduma za kifedha kuondokana na changamoto za usalama katika biashara zao, na mimi ni mwanafunzi wa Op Plus, kwa hivyo fikiri hiyo inaweza kutosha kama sehemu ya mwanzo ya introduction.
So watu wa huduma za kifedha tunaongelea kina nani? Mabenki, mawakala ama hata conductor wa daladala? Just kidding.
Kwa sababu conductor naye anatoa change.
Yeah, anatoa change.
Yeah, of course watoa huduma za kifedha kimsingi ni mawakala wa mitandao ya simu especially, lakini pia mawakala wa kibenki. Kama huwa tunapita mtaani tunaona benki fulani, labda wakala wa benki hii, wakala wa benki hii. Tunaona pia huduma za kifedha kama M-Pesa, Tigo Pesa na hizo hizo za kibenki kama nilivyosema CRDB, NMB, NBC and so on and so forth. Sasa hizi kama tunavyojua huduma za kifedha zimekuwa zinatolewa kwa njia ya simu. Kwa hiyo wale mimi ndio walengwa wangu wakubwa, kwa sababu wamekuwa wakikabiliwa sana na changamoto za kiusalama, sometimes kutapeliwa, lakini wakati mwingine kuvunjiwa maduka yao, na wanajikuta kwenye matukio hayo wanapoteza kiasi kingi cha pesa, na wengine huwa biashara zao zinakufa kabisa kutokana na mashambulio hayo au matukio ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi ninawasaidia hawa kuondokana na hizo changamoto zao kwa kuwapatia elimu na mifumo ambayo inaenda kuwasaidia kuondokana na hizo changamoto.
No. So let's say Brother Munibu kama mwanafunzi wetu katika Online Profit, labda nifahamu ulitufahamu kabla ya kutufahamu Online Profit ulikuwa unafanya shughuli gani na ulivyotufahamu, was it ndo ulivyokuja Online Profit ulianzia biashara yako hapa ama ulikuwa nayo kabla? Na kama ulikuwa nayo kabla, what happened? Yani kitu gani, yani what was the situation kabla, yani kabla ya kukutana na sisi? Labda tufahamu kidogo kuhusiana na hapo. Kama uliwahi kufanya pia biashara nyingine, ni biashara ngapi ulifanya?
Yes, kimsingi kabla ya kujiunga na Hope mimi kimsingi ni mwajiriwa, mwajiriwa mpaka sasa kwa sababu bado sijaachana na mwajiri wangu, na nafanya shughuli zinazohusiana na electronics na mawasiliano kwa sababu ndio fani ambayo niliisoma. Lakini kama tunavyojua siku zote ni mishahara ya ajira haijawahi kumtosha mwajiriwa kwa sababu majukumu huwa yanaongezeka kila siku kwa maana ya familia, na mahitaji mbalimbali, watoto wanakuwa wanahitaji kwenda shule, lakini mwajiri yeye ana malengo yake na wewe una malengo yako. Kwa hivyo ni ngumu sana kujiona kwamba unaweza kukidhi yale mahitaji ya kifamilia kwa kutegemea mshahara wa mwajiri, sababu mwajiri anaweza kuajiri leo alafu akaamua kupandisha mshahara miaka 3 ijayo, wakati majukumu wewe yameongezeka ndani ya miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo mimi ni mwajiriwa, na kwa kabla ya kujiunga na Hope nilikuwa nategemea kipato changu sehemu kubwa kutegemea ajira. Of course nilijaribu kufanya biashara mbili tatu za namna tofauti, nijaribu kilimo pia, nishalima mpaka vitunguu, lakini mambo hayakuwa mazuri, tulikata mtaji huko. Nishalima matikiti, Nishalima matikiti, trip ya kwanza ikanikata, nikasema hapana, lazima uwe jeuri, uwe mbishi kidogo. Nikarudia ya pili, ndo ikawa mbaya kuliko ya kwanza, nikasema ngoja kwanza nijipange. Nikaingia kwenye vitunguu na kwenyewe nikakutana na mipaka imefungwa kipindi hicho, mazao hayatoki, basi ikawa tabu tu.
Do.
Sijui kama hata tulitambulia hata robo ya kile ambacho tuliinvest huko. Kwa hiyo of course baadaye nikaja nikafuga fuga kuku kidogo, naona kidogo walifanya vizuri, ingawa haikuwa sana, kwa sababu of course kero yake ilikuwa ni kubwa, wanahitaji usimamizi wa karibu, na ukizingatia mimi ni mwajiriwa, kwa hiyo pia ilikuwa ni changamoto.
No.
Kwa hiyo nikawa najaribu kufanya biashara zinazoendana na fani yangu, kwa sababu ni kitu ambacho nakijua. Kwa hiyo nikipata mteja anahitaji huduma fulani ambayo unaona naweza nikamhudumia, namhudumia. Lakini sasa changamoto nikawa bado kupata wateja inakuwa ni issue ambao wanakuwa endelevu. Unaweza ukapata mteja leo ukakaa miezi 6 ndo akatokea mtu mwingine, na hasa unategemea connection tu za watu wanaokujua wa kuintroduce kwa watu namna hiyo. Kwa hiyo unakuta ile trend ya kupata wateja ni ndogo kiasi ambacho huwezi kujihakikishia kwamba unaweza ukascale, unaweza ukakua. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukafanya kazi na mtu sawa, ukapata faida let's say 200,000 300,000, lakini baada ya hapo ukakaa miezi 6 hujapata tena kazi ya namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Kwa hiyo hizo ndio njia nilizopita au trial nilizofanya za kiuchumi kujinyanyua, kuondokana na yale maumivu ya kutegemea mshahara peke yake, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni za namna hiyo. Kwa hiyo eneo hili la taaluma yangu naona naweza nikastick, lakini challenge inakuja, unawapata wapi watu? Wakati mwingine unahisi kwamba unahitaji kuinvest pesa nyingi, ufungue ofisi kubwa ili watu waje, lakini sasa unafungua ofisi bado huna watu wa kuwauzia. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vilikuwa vinatutesa. Kwa hiyo unajikuta still unatumia ule ule mshahara kuendelea kujaribu kujiinua upande wa pili ujiajiri, lakini still bado unashindwa kupiga hatua, kila siku unarudi nyuma, hakuna progress yoyote.
Okay, so brother Munibu, kama nimekupata vizuri, umesema ukabidi utafute biashara ambayo inaendana na taaluma yako na kwa muda wako, sababu kuku ilikuwa inafanya vizuri, lakini changamoto time ikawa another challenge. Then umeona uje kwa upande wa huduma ya kifedha, then ukapata hiyo opportunity. So let's get back kwa upande wako, uliamua kuchagua opportunity ambayo rasmi inaendana na ajira yako, mimi ni taaluma yako, na ukasema ngoja niifanyie kazi. Now it came a time unapata connection, lakini baada ya miezi mitatu ndo unakuja kupata nyingine na pesa bado ni kidogo sana. Then ukapata nafasi, labda ningefahamu ulitufahamu vipi sasa, kwa sababu I think that's the same business ambayo unakuja kuingia nayo up ndio ikakusaidia kufika milioni 6, si ndivyo?
Yes, ni the same business, ingawa kumekuwa na some improvements nyingi of course zimefanyika, kwa sababu before tulikuwa tunafanya tu, unajaribu kufanya biashara na mtu yoyote, yaani mtu mwenye nyumba yake anataka umfungie system, unaenda unataka umfungie. Kwa hiyo unajikuta yani ile unatamani kila mtu awe mteja wako. Kwa hiyo baada ya kukutana na Hope, katika vitu ambavyo vimenisaidia sana ni kunarrow ile focus yangu kwamba inatakiwa iende sehemu fulani pekee badala ya kujaribu kila mtu awe mteja wako. Hiko ni kitu kikubwa sana kiukweli, na ni jambo ambalo pengine watu wengi hawaelewi. Watu wengi wanadhani kwamba unapofanya biashara kila mtu anatakiwa kuwa mteja wako, kitu ambacho si kweli. Biashara yote ili ifanikiwe, unatakiwa kuwa na watu, kundi fulani pekee la watu ndio utaweza kudili nao vizuri, kwa sababu changamoto zinatofautiana na nini, na ili uweze kufanya biashara kitaalamu unahitaji kuwa na kundi fulani la watu. Kwa hiyo juu nilikutana vipi na Hope? Kimsingi mtandaoni niliona kwa mara ya kwanza, nakumbuka ilikuwa ni tangazo la Dr. alikuwa Dr. Saidi mwenyewe, na alikuwa anaeleza juu ya kuanzisha biashara ya kitaalamu. Kiukweli nilikuwa naangalia matangazo yake mara kadhaa, lakini most of the time nilikuwa naona huyu jamaa anaongea vitu very simple yani, lakini sijui kama anajua kwamba hivi vitu vinakuwaje. Anazungumzia issue ya kuwa mtaalamu, alafu the way jinsi anavyoieleza yani ni very simple. Kwa hiyo nikawa naona aidha jamaa haelewi anachokiongea au pengine anawazungumzia watu wengine, lakini sio mtu wa aina yangu. Kwa hiyo nilikuwa naona tangazo mara kadhaa, lakini nilikuwa nahisi kama ni jambo ambalo halinihusu mimi sana. Lakini the way jinsi anavyoongea kwa confidence, anavyoeleza, inavutia kumsikiliza, kutazama mara kwa mara. Kwa hiyo nikawa naangalia matangazo yake nayafuatilia, natamani nielewe kwa undani ni nini, lakini naona kama sio kitu changu. Yes, kwa hiyo siku moja nikakutana tena na tangazo lake moja ambalo hiyo vitu alivyoongea siku hiyo sasa vikaingia akilini, nikaona huyu jamaa kama kuna vitu vinakuja kuja hivi. Kwa hiyo ile nika click link, nikajikuta nimefanya zile hatua za mwanzo za kujaza jaza pale, nikajikuta email yangu tayari imeshanaswa huko. Kwa hiyo ikawa kila baada ya muda napokea email za kunielimisha mambo mbalimbali, lakini pia kuniinvite kuhudhuria kama hivi live na vitu vya namna hiyo.
So brother Munibu, umesema kwamba ukutana na matangazo ya dokta, anavyoongelea mambo naona anaongea kiwepesi sana kuliko situation unayopitia. In other words, tunaweza tukasema ulipitia tabu mpaka ukahisi tabu ndo sehemu ya maisha yako.
Yes. Of course, nafikiri itakuwa hiyo ni kauli sahihi kabisa, inatosha yani. Kama kuna wakati unazoea shida, sure, yani unazoea mpaka unakuwa umekubaliana na matokeo kwamba bwana, hii maisha ndo yashakuwa hivi, maisha ndo yashakuwa magumu, basi acha tuishi nayo kama yalivyo yani.
Yaani kwamba ushakubali. Okay, yeah, so I think a lot of people wanapitia changamoto, yani Na I don't know, nadhani ni kwa sababu ya ugumu wa maisha na kuto kukutana na nafasi sahihi. Kuna mtu yaani kuna mtu ukimwambia, hata kuna watu sasa hivi hapo I believe wanatutazama, wanavyoambiwa kuna kuishi kutengeneza milioni 6, bado they think like hamna, nyie maisha kutengeneza milioni 6 sio rahisi hivyo.
Of course.
Yaani mtu kwanza kupiga hesabu kuingiza 10,000 kwa siku ni shida, milioni 6. The same situation.
Alafu sasa hiyo ni faida, sio mtaji, yani hiyo ni faida yani.
So 6 million ni faida, sio mtaji. Kwa maana yake
Kuna mtu anajua ni mauzo yote, hapana. Yani tukizungumzia mauzo yote hapa mzee, namba zimetisha kidogo.
so namba zipo tofauti. Yaani hiyo milioni 6 ni faida peke yake.
Kabisa. Kabisa kabisa.
So ulikutana na Oppo, uka sign up, email ikakamatwa, ukaanza kupata emails now and then, kuja kuhudhuria lives kama hizi, uje uweze kujionea. Na I think kuna moment ulihisi kabisa this is not for me. Na labda nifahamu, why did you think that this is not for me? Yaani hivi vitu wanavyoviongea itakuwa ni biashara ya watu wengine na sio kwangu. Why? Because kuna watu wengine I think wanatazama hapa, they also believe kwamba wanachokifundisha washikaji ama watu it cannot apply in my business. Wewe tayari ulikuwa umeshamiliki biashara na unaona tunachokifundisha, unaona mbona kama hichi sio cha kwangu. Kitu gani ambacho kilikufanya kuone hicho sio cha kwako?
Mimi nafikiri cha kwanza kabisa ambacho tunaweza kutaja vitu vingine vya nje, lakini kitu cha ndani kabisa ambacho ndio kinatutesa wengi ni belief system, zile limiting belief ambazo tunazo kwamba unajiona mi siwezi kufanya hiki au siwezi kufikia pale.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa na hiyo hali ya kuona kwamba, kwa mfano dokta alikuwa anazungumza sana kuhusu biashara ya kitaalamu. Sasa mi naangalia naona biashara ya kitaalamu, what is biashara ya kitaalamu? Watu wanasoma ma PhD huko ili waweze kuwa wataalamu. Sasa it means mi natakiwa nirudi shule nianze tena kusoma, niwe mbobevu kwenye taaluma yangu, afu ndo niweze kujiita mtaalamu, kwa sababu otherwise nitajiita mtaalamu alafu nakuwaje mtaalamu? Kwa hiyo hiyo ni point ya kwanza ambayo ilikuwa inanifanya nione kwamba dokta anachokiongea of course kinapendeza masikioni, lakini ni kitu fulani kigumu sana, yani ambacho kama vile mimi kwangu sio kwa ajili yangu.
Unachoma.
Kwa hiyo hilo la kwanza ilikuwa ni point ya kwanza. Lakini ukirudi ndani zaidi, kama nilivyosema, kwa nje unaona ni hivyo, lakini kwa ndani kabisa kinachotutesa ni belief system, ile limiting belief yetu sisi tumejilimit kwamba kitu hiki hakiwezekani. Lakini jambo la pili, modi ya kufanya biashara ambayo pia ilikuwa inatangazwa ni ile ya kwamba utafanya matangazo Facebook, utarusha matangazo. Na mimi ni katika watu ambao ni waoga sana wa kamera, yaani mpaka leo unaniona kwenye live hapa, hii yote ni washukuriwe sana watu wa Online Profit, kwa sababu ni kitu kigumu sana. Hata baadhi ya members wa familia yangu huwa wananitania kwamba mimi ni katika watu ambao unaweza ukatafuta picha yao usiione. Mimi na kamera ni mbali mbali. Mimi naweza nikaposti hata kwenye status zangu za WhatsApp, nikaposti message, nikaposti ujumbe wa wataalamu fulani, nikaposti picha za watu wengine, video, lakini ni ngumu sana kukuta nimeposti picha yangu. Hata kukuta saizi kwenye ile DP yangu ya WhatsApp nimeweka picha yangu, ilikuwa ni struggle ndefu, na ni baada ya kukutana na Online Profit ndo nimeweka ile, kwa sababu mi ni mtaalamu, natakiwa nijipresent kwa watu, natengeneza personal brand, lazima watu wanione, wanijue. Kwa hiyo nikaona there is no way, lazima niweke picha. Lakini kwa hiyo nilipokuwa naona yale matangazo, urushe matangazo, ufanye nini, naona hii kitu ni cha watu wengine, kwa sababu nikiona zile sponsored ads naona ni za watu fulani ambao sio mimi.
Okay, kuna one question ambayo nimeipata recent, labda pia nisikie kutoka kwako. Kuna mtu anasema, mimi nikitazama shuhuda zenu Online Profit, watu wengi ni watu wa afya. Sasa mimi sipo katika soko la afya. Yaani kuna uwezekano nikatoboa huko, maana naona vitu vingi vinahusiana na afya. Vipi na wewe pia unafanya, ulikuwa na mashaka kuhusu soko la afya? Na kama ulikuwa na mashaka, vipi uliingia kwenye soko la afya au what happened?
Of course, hiyo ni moja ya kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nione kwamba hii sio kwa ajili yangu, kwa sababu kujiposition kama mtaalamu kwenye fani za kiteknolojia au zinazohusiana na mambo ya tehama wanasema ile, ni kitu ambacho nilikuwa naona kama ni kitu kigumu sana, kwa sababu pia wako watu wengi wanafanya na hivyo kila ndio ile tunarudi kwenye limiting belief.
Okay.
Yaani mtu unakuwa umeshajilimit, kuna vitu umeshajiaminisha na unaona viko hivyo sana. Anapokuja mtu anakwambia kitu cha tofauti, unaona haiwezekani. Kwa sababu nakumbuka hata mara ya mwisho alivyonipigia Galia siku chache kabla sijalipia kujiunga na program, nilimwambia hivyo hivyo, nikamwambia mimi nimemsikiliza sana dokta na nimemuelewa na nimependa anachokieleza, lakini nikwambie tu ukweli madam, naona anachokieleza sio kwa ajili yangu na hakiendani na biashara yangu. Kwa hiyo Galia akaanza kuniuliza, kwani unafanya biashara gani? Nikamuelezea, akaanza kunipa ushauri, unaweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi, nikaona at least kama ina make sense. Kwa hiyo ni sahihi unachokisema.
No. Okay, sawa. Na currently unafanya, umesema unafanya biashara ya utoa huduma wa kifedha. So leo tuko na mtu ambaye anafanya huduma za kifedha. So let's tufahamu Ilikuwaje? Amekutana na Opo, ameambiwa na madam, ameona kitu kina make sense. Okay. So haukuwa na mashaka ya utapeli kidogo?
Of course, kwa mara ya kwanza ni hisia ambayo inakuja kwamba watu wanahitaji walipe mtandaoni, hujawahi kuwaona na huwajui wanatoka wapi. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua hela na akapotea. Na ukizingatia tunarudi kule kule kwenye belief systems zetu, tumeshakuwa na story nyingi tunazo vichwani za utapeli. Yaani utapeli umetajwa zaidi kwenye vichwa vyetu kuliko watu ambao ni wazuri. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba na huyu naye anaweza akawa ni hivyo tu. Kwa hiyo hiyo hofu ilikuwepo kwa kiasi fulani, ingawa by nature mimi si mtu ambaye ninakuwa na mashaka sana na watu. Mara nyingi by nature nakuwa positive sana ninapokutana na watu. Kwa hiyo nikishaona mtu amejieleza vizuri, mara nyingi naanza kumwamini kabla sijaanza kumfikiria negative. Kwa hiyo hofu ya utapeli ilikuwepo, lakini si kubwa sana. Mimi hofu yangu kubwa ilikuwa ni kuona kwamba kinachoelezwa sio kwa ajili ya mtu wa aina yangu. Kwa hiyo hofu ya utapeli ilikuwepo kiasi, na hasa unapoanza kuulizwa ulizwa kulipa, ndo pale ile alamu ya utapeli inalia kwenye kichwa chako. Lakini haikunichukua muda sana kuondoa hiyo shaka.
I think this is common and I think tumekuwa tukiliongelea sana. So let's come in. Umepata nafasi, umeongea na Madam Ghalia ndio ukajiunga, sivyo?
Ali alikuwa mtu wa mwisho, ingawa nilizungumza pia na dokta.
Okay.
Nilizungumza na dokta na Ghalia, ndo watu niliozungumza nao. Kwa hiyo Ghalia anaweza kusema ndo alini close.
Okay, so labda tufahamu kwa upande wako sasa, vitu gani ambavyo uliingia kwenye program ukavipata? Ni ulivyoingia kwenye program ulikuwa na mategemeo gani makubwa, na then umeingia na mategemeo makubwa, did you hit the golden spot? Na malengo yangu niingize kiasi fulani cha fedha, did you hit the golden spot, ama ilikuja tena struggle nyingine ngumu, mambo yakawa mvurugano hapo katikati? Then tungependa kufahamu hilo.
Of course, baada ya kuingia, kwanza niwe mkweli kabisa, mimi nilijiunga na program 2021 mwishoni, ilikuwa Disemba, na ilikuwa ni baada ya live ya dokta ya jinsi ya kuingiza milioni 100 mwaka 2022. Kwa hiyo ile ilikuwa alieleza, ilikuwa reverse engineering fulani, alieleza namna ya kupita njia, nikaona yes, huyu jamaa sasa naona inakuja kuja. Kwa hiyo from there sasa haikuchukua muda sana nikajiunga, lakini niseme ukweli ilinichukua karibia mwaka mzima au mwaka mmoja na nusu nazurura tu, yani unasoma, kwa sababu trap ambayo sisi wanafunzi wengi inatugharimu tunapoingia, tunatumia muda mwingi kusoma kuliko kufanyia kazi. Yani unakuta mtu anasoma wiki ya kwanza unasoma, wiki ya pili unasoma, lakini kumbe unachotakiwa ni kusoma na kufanyia kazi, ndio unaona impact yake, kwa sababu sio vitu kama vya shule kwamba unasoma uje ufanyie mtihani. Kwa hiyo nilitumia muda mwingi kusoma, impact ya moja kwa moja haikupatikana, ingawa niwe mkweli kwamba impact ilikuwepo kwa upande fulani, lakini ilikuwa haionekani. Na impact yenyewe kwanza ni ya kisaikolojia, kwa sababu hicho ni kitu ambacho naweza kusema Hope imenisaidia sana, ni kubadilisha psychology, kufanya uwe positive, kuziona fursa kwa upana, na naweza kusema hata kwenye taaluma yangu imeniongezea kitu kikubwa, kwa sababu imenifanya kila ninachokiona nakifikiria mara mbili zaidi, kuona nafanyaje kiwe bora zaidi ya vile wanavyofanya wengine. Hata kazi zangu nazofanya au bidhaa nazo provide kwa walengwa wangu nazifanya katika ubora ambao I'm sure hakuna mtu ambaye anaweza kubeat kile ninachokifanya. Wako watu wengi wanafanya ninachofanya, lakini I'm sure they can't do katika ile standard ambayo mimi nafanya. Kwa hiyo ndio msaada niliopata, lakini kwa maana ya kufanya sales na nini, bado nilikuwa na struggle, kwa sababu bado nilikuwa sijaanza kupita kwenye zile njia ambazo kozi inanitaka nifanye, kwa mfano kurusha matangazo.
Wow, amazing.
Kama nilivyosema, mimi nilikuwa muoga wa kamera from a very long time. Sio tu kamera, yani kupost tu kitu mtandaoni alafu ionekane nimepost kitu kisomwe na watu mamilioni, naona hii bora kama sio ya kwangu. Kwa hiyo tangu 2021 nimejiunga, nimepoteza muda mwingi sana na nasoma tu, na of course psychology ndio kiasi ilibadilika, lakini hata hivyo haikuwa sana, kwa sababu tunaona mpaka matangazo nilikuwa sirushi. Kwa hiyo ilichukua muda mpaka kuanza kupata matokeo, na ni kwa sababu ilichukua muda mpaka kuanza kufanyia kazi. Kwa hiyo kadri unavyochelewa kufanyia kazi ndivyo unavyochelewa kupata matokeo.
Yeah, so guys, we need to change it. Unataka kufanikiwa, ulichojifunza leo kafanyie kazi, start doing today. Matokeo yanakuja kwa kufanya kazi, sio kwa kujifunza peke yake. So either kileo, yeah, working hard. Guys, tuamke tukafanye kazi. If we work hard, tutapata matokeo. Tukisoma peke yake, things won't work. Okay? So okay, umepoteza mwaka mmoja, then what happened ikabadilisha sasa, ukaanza kufanya matangazo na nini, labda tufahamu sasa hapo mabadiliko yalikujaje kujaje, na then baada ya hapo ndo tuambie sasa strategy iliyotumia moja baada ya nyingine kufika 6 million.
Of course kitu ambacho yani almost mwaka mzima uliisha nikiwa nimepata kitu kwamba najua kwamba natakiwa nitangaze, lakini natakiwa nitoe value kwa walengwa wangu kisha ndo niweze kuwauzia. Na kama nilivyosema, ingawa nilikuwa sijatangaza, lakini ilianza kunisaidia, nilianza kuona kwamba mimi nilikuwa wale wale watu ninaokutana nao kwenye zile connection, nikutana naye tu cha kwanza nampa value. Kwa hiyo nikajikuta wale watu in a future wananirudia kununua, ingawa sikuwapata kupitia mtandao. Kwa hiyo kwa kiasi fulani naweza kusema kwamba elimu ya OPU ilinisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini lini sasa au nini kilifanya sasa nianze kutake action? Ukweli ni kwamba ilipofika mwaka 2000 na kwa sababu nilijiunga mwishoni mwa 2021, kwa hiyo mpaka mwishoni mwa 22 nikawa mwaka umeisha. Lakini kabla mwaka haujaisha nikawa nimeanza kuwa na interest ya kujiunga kwenye mastermind. Na dokta alitoa offer fulani ya kujiunga na mastermind ya kipindi kile, sijui mlikuwa mnahitaji, lakini nilipo
Yeah, ilikuwa mastermind hiyo.
nikalipa kidogo kwa sababu ya maelezo ya mastermind jinsi ilivyo kwamba unakutana na community ya watu ambao wana focus zaidi, wana nini discipline ya hali ya juu na watakopo wenyewe wanakusaidia. Kwa hiyo nikalipa kidogo kama advance fulani ili kushika ile nafasi yangu. Nilimuomba dokta nilipe kidogo nishike ile ofa yangu alafu nitaimalizia. Lakini ndio ile ile mambo ya procrastination bado yakawa yanaendelea. Kila siku unagairisha umalizie. Kwa hiyo nikawa nimeungwa kwenye group nipo, lakini nashindwa kuhudhuria live, nashindwa kufanyiwa follow up kwa sababu bado sijamalizia kulipa. Kwa hiyo na kwenyewe nako nikapoteza muda mrefu. Kwa hivyo nilipoingia 2023 nikawa wakati fulani Dr. Bwani mimi mkurugenzi wa Online Profit akatoa ofa ya watu ambao wako kwenye nini Opu Plus wajiunge kwenye coaching ya fanya follow up, ilikuwa ni 30 day challenge.
Ya 30 days.
Yeah. Kwa hiyo baada pale nikaona ngoja ni changamkie hii niingie huko, at least inaweza ikawa na msaada. Na kiukweli hapo ndipo ambapo matokeo yalianza kuonekana ya tofauti, kwa sababu baada ya kuingia ile kozi ikabadilishwa ikawa ndo mastermind yenyewe, na ukweli ni kwamba hapo ndipo mabadiliko yalipoanza kupatikana baada ya kujiunga na mastermind, kwa sababu kila siku unatakiwa kutoa maelezo ulichofanyia kazi.
Okay, so kuna watu wengi I believe bado mnapitia changamoto ya procrastination. Yaani unasema nitalipa kesho, nitalipa kesho, nitalipa kesho, nitalipa kesho. Kumbe ile nitalipa kesho, nitalipa kesho ndio unapoteza muda hivyo. Wenzako wanaondoka tu, wenzako wanaondoka tu.
Of course.
This na si maneno yangu, I think mnaweza mkamsikia brother Munibu anasema kwamba watu wanasema nitalipa, anasema nitalipa, nitalipa mpaka baadaye. Unamaliza mwaka mwingine, naingia mwaka mwingine, nakuja kushtuka like okay, let me do it. So ukaingia kwenye mastermind na ambao leo imekuleta kwenye 6 million.
Yes, yeah, of course, bila wasiwasi, na nafikiri 30 milioni haiko mbali.
Mashallah, mashallah.
Karibuni sana. Yeah.
Okay, sawa, let's start in.
Karibu.
Okay, so kitu gani ulijifunza mastermind ama vitu gani ulivipata vikaanza kukusaidia kukupush kwanza kwenye biashara, kukupush kwenye biashara yako ukapata matokeo ya mauzo? Maana before uliniambia, ulisema ulikuwa kwanza ufanyi mauzo kabisa. Then kilichokupush kwanza kuanza kubandika matangazo, maana umesema ulikuwa kubandika kabla. Then kilichokupush mpaka ukaja ukafanya mauzo, kinachokupush sasa hivi unaamini utafikia milioni 30. Tell us what the whole thing iko vipi hiyo, vitu gani umefanya na vitu gani vinajenga imani kwamba the future is super bright.
Of course, kwanza kwenye mastermind naweza kusema kwamba ndio, unajua kitu kinachotutesa watu wengi ni kama nilivyosema mapema, ni ile belief system, limiting belief ambazo tunazo. Lakini kitu cha pili kinachotutesa ni fear. Tunakuwa waoga wa kuziface moment fulani fulani. Kwa hiyo kadri tunavyoziogopa zile moment, tunadhani kwamba inatusaidia, kumbe ndo inazidi kutuweka mbali na mafanikio yetu. Kwa sababu baada ya kujiunga na mastermind ndo nikaja kuelewa kwamba kitu unachokiogopa ndo kinatakiwa kiwe kitu cha kwanza kukifanya, na hilo lilikuwa jepesi kutokana na msukumo wa coach, kwa sababu kila siku uzuri wa mastermind ni actions, sio story. Yaani ukiambiwa bwana nenda karushe tangazo, kesho unatakiwa uje umerusha tangazo, au useme bwana nilirusha tangazo likakwama sehemu fulani. Lakini ukija na tantalila hakuna mtu anakuelewa. Kwa hiyo nakumbuka ilipofika issue ya kurusha tangazo, nishajiunga na mastermind sasa. Naenda unafika wakati naambiwa bwana, tangazo unarusha lini? Nakumbuka nilitoa ahadi ya kurusha tangazo karibia mwezi mzima, napiga danadana, kwa sababu nakumbuka nilijiunga mwezi wa 5 mwishoni au wa 6 2023, lakini tangazo langu lilikuja kuruka kitu kama kwenye tarehe 29 hivi ya mwezi wa 6, almost mwezi mzima nilipoteza Napiga story tu kila siku, natoa sababu, natoa excuse, natoa mwenye ambazo mwenyewe naziona kwangu za msingi, lakini ukifika ukizieleza unaulizwa maswali mpaka unaanza kujiona mimi mbona si siku mimi mwenyewe ndo na tatizo. Kwa hiyo ile ilinisaidia. Nakumbuka siku moja ukaniambia kwamba sasa naomba unipe ahadi ya mwisho, tangazo linaruka lini? Nikaona sasa hii ngoma ishakuwa ngumu hapa, natakiwa niwe nimejiandaa. Kwa hiyo nikarudi nikapambana, of course ilikuwa struggle, sio kwamba ilikuwa ni jambo la mara moja, kwa sababu ni kitu ambacho sikuwahi kufanya kabisa. Nilikuwa sijawahi kuingia huko kwenye Meta ads wala, yani I don't know anything about it. Ikawa struggle, lakini nashukuru pia kwa support yako, kwa sababu mara nyingi nilikuwa wakati mwingine na kipindi nilikuwa hata laptop sina, kwa hiyo naenda internet cafe na nalipia muda, naanza kuhangaika, wakati mwingine mpaka muda unaisha, na kama hivi ni mwajiriwa, wakati mwingine unatakiwa uondoke uende ukamalizie kazi za watu. Kwa hiyo unajikuta pengine unaenda kefu, umeme umekatika. Kwa hiyo yani ni hivyo, lakini pale panapokuwa na nia na kwa sababu ni jambo ambalo tayari unakuwa una msukumo fulani, unakuta linafanikiwa. Kwa hiyo mwishoni nafikiri kitu tarehe 27, 28 au 29 ndo tangazo la kwanza liliruka hewani, mwezi wa 6 ilikuwa. Kwa hivyo especially nikaanza kupokea leads kwenye tarehe 29 hivi au tarehe 1 fulani ya mwezi unaofuatia. Kwa hiyo tuseme Julai sasa ndo nikaanza kupata leads.
Perfect. So mchakato umeanza sasa. So naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Umebandika tangazo this time. Nadhani kuna kitu kimoja ulisema mwanzoni wa live ukasema mara ya kwanza nilikuwa natamani kila mtu awe mteja wangu, lakini ulipofika kwenye baadaye unakuja kufanya biashara ukasema no, sitaki kila mtu.
Of course.
Kama wewe ninalenga watu hawa, kama wewe sio hawa nenda kule, mimi I don't want you, nataka hawa. Kwenye tangazo lako hili ulilorusha ulifocus hivyo pia?
Of course, nilifocus hivi.
Na kama ulifocus hivyo, kwa nini, sababu gani ipo nyuma kwenye kuwa very specific kwenye soko lako?
Sababu ya kuwa specific kwenye soko langu, kwanza ndicho kitu ambacho tunafundishwa zaidi na Online Profits, kwamba ni lazima ili uwe mtaalamu ni lazima uwe specific kwenye kutatua changamoto ya kundi fulani la watu, uwe na niche fulani ambayo wewe unaisaidia badala ya kufanya na kila mtu. Lakini faida kubwa ambazo zipo of course zinaelezwa vizuri kupitia kwenye kozi, zinaelezwa vizuri sana, na kwa mtu asiyojua anaweza akadhani kwamba unapoteza watu wengi, lakini ukweli hivyo ndo unatengeneza future ya biashara yako, kwa sababu kwanza inakuongezea focus ya kuona kwamba unazielewa vizuri changamoto za eneo moja, na kwa sababu unazielewa vizuri changamoto za eneo moja inakuongezea uwezo wa kuweza kuzitatua, kwa sababu huwezi kutatua changamoto ambazo hauzijui. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho yani ukitaka ufanisi siku zote unatakiwa upunguze eneo la kushughulika nalo ili kuongeza ufanisi. Na hiyo imenisaidia hata napochagua vijana wa kunisaidia kazi, kwa sababu kuna vijana nawatumia pia. Najitahidi kugawa majukumu kulingana na mtu, yeye nampa majukumu fulani adili na hayo, kwa sababu nimeshagundua hiyo ndio inaongeza ufanisi. By the way, nilisoma pia kitabu cha The One Thing ambacho pia ilikuwa ni recommendation ya Dr. Said Said kwa ajili ya kuelewa namna gani ambavyo unavyopunguza wingi wa mambo ya kufanya ndivyo unavyoongeza ufanisi.
So let's go on, Brother Munib. Umepata nafasi, umebandika tangazo, watu wamekuja. Okay, so how was the experience? Umefundisha kwenye group mpaka kupata mauzo, vitu gani ulifanya? Labda tufahamu exactly steps ambazo ulifanya kukusaidia kupata mauzo na kitu gani kilibadilisha transformation, because I know kuna situation mbili ulizipitia. Kuna situation ya kwanza ukauza vitu vya bei ndogo ndogo, baadaye ukaona nibadilike niende for price kubwa kubwa. So can you share us the two moments ulivyoanza, struggle zako zilikuwaje, ili tuweze kujifunza kitu, alafu then after tuweze kujua what did you do kwenda kwenye viwango vingine.
Mwanzoni kabisa stages naweza kusema kwamba mwanzo ni kurusha tangazo, na baada ya kurusha tangazo wa audience wanavyokuja unatengeneza jukwaa, kwa maana unawakusanya sehemu moja watu wenye sifa zinazofanana.
Okay, perfect.
Of course wanavyokuja inbox kuna maswali kadhaa unawauliza ili kujiridhisha kwamba ni walengwa au hapana. Kwa hiyo mimi hatua ya kwanza baada ya kurusha tangazo mara ya kwanza, hatua iliyofuata ilikuwa ni kupiga simu, na labda nikuchekeshe, lile tangazo la kwanza nilivyotuma watu waliokuja sikumpigia simu hata mtu mmoja. Kwa sababu nilikuwa muoga sana wa kuwapigia simu. Unaona sana hawaza, kwa sababu ile tangazo lenyewe umetuma tu unakutana na comment, ukirudi baada ya masaa mawili unakutana na comment za watu walioona tangazo kwamba tapeli wewe, sijui nini, huyu anataka kuibia watu, atamsaidia nani? Kwa unaona sasa hawa watu wamekuja ni kweli ni wako serious walengwa au ni watu wanataka kuona utapeli wangu ukoje? Kwa hiyo unakaa ile unaanza kuwa na uoga. Kwa hiyo nika struggle sana. Baadaye of course ile tangazo lilikaa baada muda kidogo likapata changamoto likafungiwa, na nikija kugundua baadaye kwa sababu nilichelewa kulipia, hata nilivyokuja kulipia baadaye ikaonekana halijafunguliwa, ikabidi nitumie akaunti nyingine nikarusha tena tangazo. Kwa hiyo nilivyorusha mara ya pili sasa nikasema let me be serious, atakayekuja inbox ni kumpigia simu nijue changamoto zake. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kurusha tangazo.
Ya pili ikawa ni kuwapigia simu kuelewa ukubwa wa changamoto zao, kuzielewa, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kama na testi wazo, nilijichukulia kama mtu ambaye na testi wazo la biashara. Kwa hiyo nilivyorusha tangazo, walivyokuja, nikaanza kumpigia simu mtu mmoja baada ya mwingine. Nakumbuka siku moja niko na mke wangu mpaka usiku karibia saa 3, naambia wife hivi nimpigie simu huyu mtu, anasema, ananitia moyo, ananiambia hamna shida, wapigie tu, wakipokea fresh, wasipopokea basi achana nao. Kwa hiyo nikawa napiga simu mpaka saa 3 usiku mpaka saa 4, nikakuta wengine wanapokea tu, wako positive kabisa, wananieleza changamoto zao, yani wako very happy. Kwa hiyo kadri unavyoongea na watu wengi ule uoga unaondoka. Unaona wengine wanapokea wanaanza kukuchallenge challenge, lakini kadri unavyoendelea, ninakumbuka kwa siku nilipigia, kuna siku moja nilipigia simu siku moja karibia watu 60 kama sio 70. Nampigia simu naanza kumuuliza, the whole day inaisha naongea na watu karibia siku 3 au 4.
Wow.
Kwa hiyo mpaka nilipojiridhisha nimeanza kuzijua changamoto za watu vizuri, then sasa nikawaadi kwenye grupu nikaanza kufundisha. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza ni kurusha tangazo, ya pili ikawa ni kuwapigia simu kuelewa changamoto zao, then kutengeneza jukwaa. Kwa hiyo baada ya pale matangazo yaliokuwa yanafuata, nikawa tena siwapigii simu kama zile za mwanzo za kuanza kuwauliza. Nikirusha tangazo na wachukua na waweka kwenye jukwaa ambalo ni group la WhatsApp, then baada ya siku 2 hivi naanza kuwafundisha. Nafundisha kwa siku kama tatu, almost kama wiki moja. Baada ya wiki moja, hatua ya tatu natoa offer ya product. Of course natoa offer ya product, lakini kabla ya kutoa offer ya product mara nyingi wanapenda kuwasiliana nao ili kuona namna mwitikio wao kwenye lile darasa letu. Lakini bado unaweza kusema ni sehemu ile ile ya value. Kwa hiyo tangazo, then jukwaa, then unatoa value ya kuwaelimisha, alafu unatoa ofa. Baada ya kujinyakulia ofa, then baada ya kujinyakulia ofa sasa wale ambao hawajanyakua ofa maana unawapigia simu kujua nini kiliwazuia kujinyakulia ofa.
Okay. So labda nikuulize sasa hapo kwenye offer kuuza. Wewe group lako la kwanza vipi? Ulifanya mauzo? Na kama ulifanya mauzo ulifanya mangapi? Uliuza kwa bei gani and how was it?
Of course group la kwanza nilifanya mauzo na nakumbuka niliuza kitu kama 60,000 ilikuwa hivi.
Okay.
Nilifanya sale mbili za 30,000 30,000 kwa sababu ilikuwa ni product ndo naanza, nikawa na test product fulani ambayo ilikuwa ni ya bei rahisi, kaitolea ofa ya karibia 90% ilikuwa ile ofa. Kwa hiyo nikapata watu wawili wakanunua, na baada ya hapo mtu mmoja hakununua, ni mimi mwenyewe ndo sikumuuzia. Dokta nilivyokuja kumwambia akasema, yani wewe inabidi uchapwe viboko, watu wanakuja kununua afu wewe unawaletea stori zako. Ndio ile ile belief system, kunakuwa na kauoga, unajikuta kwamba hata kuuza wakati mwingine unaogopa. Kiukweli psychology tunatakiwa tudili nazo vizuri sana. Kwa hiyo group la kwanza niliuza nafikiri kama 60,000 tu ilikuwa, nilifanya sale mbili za 30,000 30,000. Baada ya pale group lilofuatia ile ile product ya 30,000 nikaipandisha double, nikawa naiuza kwa elfu, no, nikaipandisha mpaka 50,000 na yenyewe pia nikafanya mauzo kidogo. Group la kwanza niliuza hizo mbili, group la pili sikuuza kabisa, group la tatu pia sikuuza kabisa, group la nne pia sikuuza kabisa.
Okay.
Sasa group la tano, la sita, la saba, hapo sasa ndo mauzo yakawa yameanza kuchanganya.
Okay.
Kwa hiyo
Wow, perfect. Mimi nimependa hiyo. Group la kwanza umeuza, group zilizofuata zote hujauza.
yeah,
Kuna mtu hapa angesema hili wazo la biashara ni baya, watu hawanunui.
of course, of course.
Ni la kubadilisha kabisa. So labda let's get back to YouTube.
Yeah.
I think leo tunajifunza kitu kwamba kuto kuuza tu peke yake usione kama ni issue kubwa. It might happen hujauza. I think tulifanyaga live na Shani alisema group lake la kwanza, la pili, la tatu mpaka la tano hakuuza. I mean kwenye group la tano mtu wa sita, kwenye group la tano group la kwanza tu mtu akaja akanunua. Wewe unasema group la kwanza uliuza, la pili, la tatu hamna linunua, then baadaye tunakuja tunapata watu wanakuja kununua. So let's get back, tumalizie jambo letu hapa brother Munib. Mauzo yako ulivyoanza kufanya mauzo mwezi wa ngapi ndio ulianza kufanya mauzo? Mwezi wa 7 au wa 8?
No, mauzo nilianza kufanya mwezi wa 9. Kwa hiyo
Okay. So ulianza mwezi wa 7, mauzo mwezi wa 9.
yes, kwa sababu nilitangaza mwezi wa 7 kama nilivyokuambia, mimi baada ya lile tangazo wala watu hata simu sikuwapigia.
Upige simu. Okay.
Yani nikajikuta nikaja nikapata changamoto ile ya tangazo likafungiwa, nikajikuta ile mwezi wa 8 wote na struggle struggle kuifungua account, nilivyoona imeshindikana ikabidi nitumie account nyingine, kwa sababu nilikuwa nishafungua account kama tatu hivi, kwa sababu tulikuwa tumefundishwa hivyo tayari kwenye course kwamba uwe na account ya spare.
Yeah, account ikafunga.
Kwa hiyo mwezi wa 9 ndo nilivyorusha tangazo nikauza hiyo, nikarusha tangazo, nikafundisha, nikafanya mauzo ya 60,000. Niliuza 60,000 mwezi wa 9 mwaka jana.
Wow, nice.
Baada ya kuuza hiyo ambayo ilikuwa group la kwanza, mwezi wa 9 niliuza hivyo.
Ehe, mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 nafikiri niliuza kitu kama 180,000 hivi. Mwezi wa 11 nikauza kama 290,000. Lakini huko kote nilikuwa nauza zile products za bei rahisi rahisi.
Wow. Okay.
Nilipoingia mwezi wa 12 sasa nikauza zaidi ya 1,800,000. Ilikuwa almost milioni 2 kasoro kidogo ilikuwa. Kwa sababu hiyo 1,800,000 yote ilikuwa ni product moja tu ndio iliuza hiyo bei. Na baada na hizo, na hiyo ni faida, sio whole price.
Okay. In a minute, kwa dakika moja.
Ndio.
Kuna watu wanaamini bidhaa za, yani kuna watu wanachaji vitu vya 30,000 30,000, wanaonaga ndio vitu vinavyouzikaga kupitia WhatsApp. Lakini wewe umeweza kuuza bidhaa ambayo unatengeneza faida ya milioni 1. Hii inatuonyesha kwamba kumbe hata bidhaa za price ya juu still tunaweza tukauza tukatengeneza faida nzuri, right?
Of course. Of course, na kiukweli kama unataka kupiga hatua ni hivyo.
Hiyo moja. Tuuze bidhaa za bei ya juu, sio za bei ya chini.
Yes, yeah.
Perfect. Jambo jingine la pili ambalo nimejifunza and I wish wengine pia wanatazama YouTube wajifunze, kushinda mchezo ni kubaki kwenye mchezo. Winning the game is about remaining in the game.
Yes.
Umeanza mwezi wa 7, bado hujakata tamaa, unaendelea kupambana kupambana, mwezi wa 8, mwezi wa 9 ndo nakuja kufanya mauzo. It's not easy, it's quite a big struggle, lakini umepambana. So mtu yote anayepitia changamoto hapa, I believe nataka this can be a lesson in your life. Pambana mpaka kieleweke. Yaani kaza kweli kweli. Hakuna kuachia kamba. Today tuko na brother Munibu anakuambia mwezi wa 7 amekuja kuuza mwezi wa 9 na it was a lot of struggles, and today the thing is hii na kuinspire aone tutazama YouTube, keep fighting, tuendelee kupambana. Jina la kushinda kwenye mchezo ni wewe kuendelea kucheza huu mchezo. So mwezi wa 12 umesema utengeneza kama 1.8. Okay, so how was it mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, and tufahamu vitu gani vilisababisha wewe ukaanza kuuza bidhaa za bei ya juu kutoka za 30,000? What happened? Yaani transformation gani ilitokea hapo?
Yeah, mimi nafikiri kama ambavyo mara nyingi napenda kueleza kwamba ishu kubwa iko kwenye psychology yetu. Vile vile tunaona kama vile ili watu wanunue niwape vitu vya bei rahisi rahisi, alafu baadaye ndo, yani kuna vitu unajichelewesha mwenyewe for no reason. Yani hata mtu akikuuliza sababu huwezi kuwa na sababu ya msingi, lakini ukienda deep down utagundua ni ile belief zako ambazo wewe tayari unazo. Kwa sababu mimi tayari nilikuwa na product ambazo zinatakiwa ziuze bei kubwa, lakini tayari kichwani nilikuwa nishajiwekea, naona kama vile nikiwauzia hawa hizi bei wanaweza wasinunue, kwamba nianze kumwambia kitu kinauzwa 800,000 900,000, anaweza asinunue, niambie inauzwa milioni, unaona unaogopa. Kwa hivyo mwisho nikafika point nikasema hapana, I need to be serious. Na of course kuna mtu aliniambia kwenye group, alisema, aliniuliza siku moja umeuza shilingi ngapi? Ilikuwa kwenye conference nakumbuka. Nafikiri wewe mwenyewe ndio uliniuliza, then mtu mwingine akacomment akanijibu. Kwa hiyo uliniuliza vipi brother, umeuza shilingi ngapi? Kwa hiyo utakuwa unauza hizo kila siku. Unaona? Mtu mmoja akasema no, you need to be serious. Kama kweli unataka kufanya biashara, kuwa serious. Kwanza tangaza, weka hela, kwa sababu hata tangazo langu nilikuwa naweka $5. Akasema weka kiasi cha kutosha ili upate watu wengi haraka, upate energy ya kutosha, uwauzie haraka. Kwa hiyo alinipa ushauri wa hivyo, nikaona okay, I need to be serious. Na hilo neno nikasema I need to be serious and I'll be serious. Kwa hiyo nikasema this time nalipua bomu, natoa offer na naweka nguvu kubwa kwenye product ya bei kubwa.
Sijui kama mnanipata hapa. Okay, so ninataka kutoa offer, nikasema kama bado hujawa mwanafunzi wetu kabisa katika program zetu za Online Profit, tumetoa offer ya program zetu tatu bure kabisa, free of charge, yani haulipii hata shilingi 10, na tulikuwa tuna charge 350,000, and hizi program ndo zimewasaidia wanafunzi wetu wakati wanaanza kupata wazo la biashara na wewe wakaweza kuanzisha biashara zao. So kama leo unatamani kuanzisha biashara yako kama brother Munibu na hauna wazo la biashara, hii course unaipata bure. So course ya Wazo Fast ambayo tulikuwa tunauza 350,000, sasa hivi tunaitoa bure kabisa, na jinsi ya kuipata kuna namba tumeiweka hapo chini ya Tigo 0679536927, and head of support tutawasiliana na Madam Ghalia, atakupa utaratibu wa kuweza kuanza na kupata kozi yetu bure. Lakini pia kwa wale ambao ni wanafunzi tayari wa Wazo Faster na wanatamani kujiunga either program ya Opu Plus, I have the best news ever. The best news is tumeamua kutoa program yetu ya Online Profit University ambayo we used to charge it like milioni 2 na tukitoa ofa ya kulipia 500,000 kwa mwaka mzima. Sasa hivi unaweza ukalipia 50,000 tu. Crazy offer, just $20. Lipia kama 50,000, dola 20, I think ni around 50,000 hapo, uweze kuanza program yako mara moja. Na ukilipia dola 20 iko hivi, utalipa each month dola 20 kwa kila mwezi unavyoendelea kuwepo utalipia dola 20, au Unaweza ukalipia 500,000 kwa mwaka mzima. So wewe unachagua mwenyewe ulipe 500,000 kwa mwaka mzima ama ulipe $20. Ukilipa 500,000, ukilipa $20 kila mwezi utalipa kama 600,000 kwa mwaka, ambayo is good lakini is bad, kwa sababu it's good kwa sababu unaweza ukalipa kuanzia leo, ukalipa leo na leo ukaanza program mara moja, ukaanza kupitia course. Upande mbaya ni kwamba utalipa 100,000 ya ziada. So kama unapenda kusave pesa kama mimi Mchaga, the best option lipia 500,000 kwa mwaka mzima. Lakini ukiona 500,000 huwezi, is totally very fine, totally very fine. Anza kulipia $20 uweze kuanza, kwa sababu Brother Munibu anasema procrastination ndio imemcheleweshea mafanikio. Sitaki na wewe miongoni mwa watu watakaochelewa kupata mafanikio. Take your time right now, kaanze kazi. Okay? Brother Munib, yeah, so guys, tumefika mwisho wa live yetu. I hope mmejifunza sana, lakini tunaombeni mtusamee, lakini natumai value ya leo imewanufaisha. And I believe mnaenda kubadilisha maisha yenu. So guys, niwashukuruni kwa muda wenu. Take care, have a good time, enjoy your month. See you guys.